Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na CHRISTNA Shusho. CHRISTNA Shusho bwana, kuna video yake hapa bwana ambapo siku ya jana kama nilivyokwisha kukwambia kwamba siku ya jana kulikuwa na hafla ambayo ilitengenezwa kwa ajili ya kusherehekea Pasaka ambayo iliitwa Mtoko wa Pasaka. Diamond Platnumz pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walialikwa pale. Mgeni rasmi alikuwa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na watu wengine pia, mkuu wa mkoa alikuwepo na watu wengine kadha wa kadha. Sasa Diamond Platnumz bwana amekuwa gumzo kwa sababu jana pia alipata nafasi ya kuzungumza na watu waliokuwepo pale na akawa amenukuu maandiko kutoka kitabu cha Biblia, kitu ambacho Waislamu wengi hawakupenda kwamba Diamond Platnumz ni Muislamu, inakuwaje anakwenda kwenye sherehe za Kikristo lakini pia kusoma maandiko ya Bible. Lakini alichokisoma yeye ilikuwa ni kusisitiza tu upendo kwa wote. Unaona bwana, upendo, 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 upendo kwa wote ndo kitu ambacho Diamond Platnumz bwana alikuwa anakisoma kwenye maandiko matakatifu kilivyosisitizwa kwamba watu inabidi tuishi kwa upendo, haijalishi dini zetu, kabila zetu, mila na desturi zetu, lakini wote tunapaswa kuishi kwa upendo. Sasa baada ya kuwa amezungumza hivyo, CHRISTNA Shusho bwana akapata pia nafasi ya kuzungumza huyu mwanakwaya huyu, lakini pia kwa sasa hivi ni mchungaji, kitu kama hicho. Akapata nafasi ya kuzungumza na akasema kwamba Diamond Platnumz vile ambavyo anazungumza, vile ambavyo anaonekana, vile ambavyo anajiweka ni kama mchungaji, yani anafaa kumtumikia Mungu kwa njia ya uchungaji. Unaona bwana, so watu wengi sana wakawa wameshangilia mle Diamond Platnumz na yeye bwana akawa amepiga makofi na wamekuja hapa na kupost hiyo video.
Nasibu, yaani umekaa kichungaji. Wangapi wanapiga makofi kwa ajili ya Nasibu? Hey! Haleluya! Mheshimiwa mgeni rasmi, Nasibu, yaani umekaa kichungaji. Wangapi wanapiga makofi kwa ajili ya Nasibu? Hey! Haleluya! Mheshimiwa mgeni rasmi.
Alafu hapa tu akaja akasema kwamba kuna kitu hakipo sawa, au nyie mnaona kama ninavyoona mimi. Anasema kwamba huu karibu wao Yakaja akasema ni mzito, ni msiba mzito sana huu jamani. Yakaja akasema ndio tena, anacheka kabisa kwa sababu kwamba kwani mchungaji inamaanisha tuache dini na tuache dini. Anasema kwamba kuweni kwamba kuwa mgumu na kuhukumu watu. So hapa anasema kwamba kuambiwa kuwa anafaa kuwa mchungaji ndo ameambiwa kuwa aache dini yake? Hapana. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Hasa pia kwamba Waislamu kibao wanaongoza kwa Mwamposa, mbona hamsemi? Acheni chuki jamani. Yakaja akasema samahani, hao sio Waislamu, hata ukimwona kaenda imani yake ndogo kama huyo Nasibu. Kwamba bwana, kwa Muislamu yoyote ambaye anaenda kwa Mwamposa basi imani yake ni ndogo. Kwa sababu kwamba kwani Muislamu hafai kualikwa kwenye event za Wakristo? Hebu acheni akili finyu bwana. Even kwamba hata siku moja au mbili haibadilishi chochote. Huyu amekwenda ku host, kwamba huyu ni host wa hiyo event na imani yake kwamba na imani yako na ya Nasibu ni tofauti. So kaa kwa kutulia, plus ni Ramadhani, hauruhusiwi kuhukumu mwenzio. Yakaja akasema kwamba shakula hapo kondoo wa Bwana mtamu nyie. Yakaja akasema pia kwamba watamu kweli kweli, Mungu ametubariki sana wanakondoo wake wengi. Yakaja akasema kwamba tutapewa mpaka nyimbo za upako tukaziimbe home. Yakaja akasema pia kwamba kwamba hatujazifata mila zao, huyo raia mmoja tu ambaye kwamba huyo raia mmoja tu ambaye Allah mwenyewe ameamua kumpotosha na hakuna atakaye muongoza isipokuwa atakapopenda yeye mwenyewe. Anasema kwamba jala jalala muhimu kusema ina rai na kumwombea kwa kusema Allahumma Hapa naona ameandika Kiarabu, unaona bwana. Yakaja akasema pia kwamba mchungaji anaweka mate ateleze kama nyoka pangoni. Kwamba eti mchungaji alafu anaimbaga anaweka mate ateleze kama nyoka pangoni. Yakaja akasema kwamba nasemaje kwamba hawatakubali mpaka mfuate mila zao. Haya sasa. Yakaja akasema maskini mwanetu anacheka, anaona amesifiwa na kwamba na ametumbukizwa. Anasema pola ise, anasema ningelikuwa mie ningelia. Yakaja akasema pia kwamba ndo ibada zingine bwana, basi tu. Anasema kwamba huyu akaja akasema pia kwamba ise ameelewa kweli Diamond alichoambiwa, yeye anacheka na kupiga makofi. Yakaja akasema mchungaji Shaka Nasibu, Simba la Masimba. Yakaja akasema pia kwamba Christina Shusho kamzoea, tushamzoea kawaida ya kumshusha, kwamba kawaida ya kushusha nyavu ili awavue. Okay. Yakaja akasema pia kwamba watajua wenyewe. Anasema kwamba yote ni ya ulimwengu. Anasema kwamba tuishi kupendana. Nasibu akasoma na kitabu cha Mathayo. Yakaja akasema pia kwamba kondoo wote atawachinja. Kwamba eti Diamond Platnumz bwana akiwa mchungaji atachinja kondoo wote. Yakaja akasema pia kwamba mimi nauza kamba OG. Mimi nauza kamba OG na imara kwa ajili ya kujinyonga. Yakaja akasema sema hii nchi bwana, hadi huyu amekuwa kuwaje sijui. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema hivi, kwa nini Mange Kimambi haifunga? Sijui maana gani huyu. Na mwingine pia akaja akasema kwamba huyu mama mbona freshi? Anasema mama mwenyewe gari la mkaa. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema da, ngoja nitazame yangu jamani. Yakaja akasema pia kwamba Nasibu alivyokenua sasa. Yakaja akasema pia kwamba tukisema watoto wa papa wanatutajia. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba ila wewe dada mbea sana wewe. Yakaja akasema Apostle Simba la Masimba Dangote. Yakaja akasema uzuri Mondi halembagi. Yakaja akasema pia kwamba anasema na yeye anataka akukunje wewe tu, na ushaingia kwenye box utajikuta miguu juu, wewe tulia tu. Okay, huyu hapa anamwambia huyu ambaye aliposti huu mbea. Yakaja akasema naona anashusha nyavu dada ili aweze kumvua huyo kambale.